Keep left. Maana sheria inasema always keep left unless una overtake. Unless barabara imechorwa laini, imechorwa laini tatu ama nne, so gari inachukua laini yake, laini yake. Lakini in your mind keep left. Kama imelazimu kupangana hivi, mmepangana, lakini we uliye huku mwisho mahali pa speed uwe mwangalifu, sawa? Sasa hebu niambie, uko huku umejisahau, kuna uko rohoni, we ni mtu wa rohoni, na lori imekuja huku, kuna magari iwezi ikapita trailer. So anakufanyia hivi masikino, anapiga masikino, toka mbele, huyu mtu anakuonyesha hawezi shika brake. So wewe ndio unahitaji, ukiwa barabarani utaona mataa, alafu ukiona mataa utajua ananionyesha ako in high speed, nahitaji kuongeza speed. Tuko pamoja? Maana usipofanya hivyo utastukia ni kuchota mara moja. Tuko pamoja? Haleluya,
Naomba tu pesa. Mungu nipe tu pesa kuinua this church. Hata ina viti. Mungu nipe tu pesa.
amen. Bwana Yesu apewe sifa. Si tunaheri na wafundishanga wakati mambo ya science kwa barabara pia. Wakati utakuwa unajifunza gari itakuwa rahisi. Usijaribu kwenda kuendesha gari kama utaenda hujajifunza. Usijifunze kwa mtu, enda shule. Hiyo ndio advice. Enda wapi? Usipoenda shule utaleta shida. So kama uko barabarani, manake unahitaji kuweka dhamira pale barabarani ili uweze kufasiri zile alama za barabarani. Kama unapika chakula, mfano mwingine, kama unapika chakula na uweke dhamira ya roho, chakula kitaungua. Chakula kitaungua.
Give me a son, I will give you in return. Nakupatia moyo wako. Haleluya. Unajua Mungu alipoambia mtoto, Mungu
Narudia. Yes. Narudia. Kama unapika chakula na uweke dhamira rohoni, chakula kitafanyaje? Bali sasa unapika chakula alafu unaanza, sitaki kunena kwa lugha kwa sababu mtasema ni tafsiri. Sasa unaanza kuomba, Baba unaonekana, unatukuzwa, uko pale jikoni. Saa ngapi unafanya nyanya hivi na huku unaomba kweli kweli, unaona maono ya mbinguni. Unaona maono ya mbinguni, utasutukia vitunguu zilishashika moto. Sasa nielewe vizuri. Kama unapika chakula unaweka na uweke dhamira ya rohoni, chakula kitaungua. Kuna uwezekano ukawa katika dhamira ya roho na nafsi na mwili, maana zote zinaweza zikafanya kazi yani dhamira inaweza fanya kazi kwa hizi zote tatu, ama zinafaa kuwa kamili, zinatakiwa siwe kamili. Narudia, kuna uwezekano ukawa katika dhamira ya roho, ukawa katika dhamira ya nafsi na ukawa katika dhamira ya mwili, maana zote zinafaa kuwa kamili au zinatakaswa siwe kamili. Mungu wa amani mwenyewe anawatakaza siwe kamili. So unaweka dhamira mahali panahitajika, mahala wakati ule. Uko jikoni, dhamira yako inafaa iwe jikoni. Ndio upike chakula, na utaweka chumvi vizuri, utaweka kama ni chai utaweka majani vizuri, kwa sababu umeweka dhamira kwenye mahali pake. Haleluya. Haya, kijana ameokoka sana, msichana ameokoka sana. So hao walivumilia wakafanya harusi, alafu wamefika, wameenda honeymoon Mombasa. Alafu wakati wameenda kwenye chumba, kijana korohoni sana, ameingia kwenye chumba akamwambia mke wake, sasa maana ni mke wake tu, ni vizuri kuomba, ni sawa tu. Kijana wakaomba wakaomba, kaomba kaomba kwa Luka, kaomba kaomba kaomba, yako chumbani cha huko kwenye huko huko.
Kaomba, kaomba, wanaomba, wanaomba, mama anachoka, alafu mama anasinzia, analala. Mzee anaomba, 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 usingizi unamchukua, wote wanalala. Alafu wakati mama anasinduka, anakuta kumbe tulilala, hakuna kitu kilifanyika humu ndani, tulilala. Alafu wakati anakusa mkono hivi, unastuka, unamwambia tunahitaji kuombea ndoa yetu, tunahitaji kuombea ndoa yetu, sisi ni watu wa rohoni, sisi ni watakatifu.
Kuwa ushuhuda ambaye Mungu more than death.
Hiyo ndoa utailea.
Ndio maana amesema kwa miguu
End of the day, msichana atakwambia, kijana uko rohoni sana.
ako na pesa.
Wewe tafuta watu waliomo wapi? Rohoni sana. Hiyo itakaa kweli? Oh, Sister Mili, unaonaje?
Make sure you love God.
Alimuoa ya nini? Ndio sababu hata huwa inasema inaje. Ona, ndio sababu inakuwa hivi, ukiwa pastor na wewe una familia, umeenda nyumbani alafu ukaanza kanisa kwa nyumba, watoto watakuita lini baba? Watoto watafurahia nini upendo wa baba? Ndio sababu tukirudi kwa nyumba tunakuwa wazazi na kuwa baba. Ukikuta tunaangushana miereka humu ndani tukicheza na watoto, unashangaa pastor, kwa unafanyanga hivi? Maana nikiwa kwa nyumba mimi ni mzazi. Haleluya. Sasa uko nyumbani tena uko rohoni. Ukiwa nyumbani wewe ni mzee wa mtu, wewe ni baba wa mtu, fanya majukumu, si ndio? Yes. Mama wewe unafanya maneno mpaka mama anasema mimi msangu ni mtu wa rohoni. Watoto watakaa mbali na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Si ndio? Ona uko kazini. Uko kazini alafu umeleta urohoni kazini. Haya, chukulia mfano, kuna dada mmoja nasikia hapa nimemfa dada alienda Saudi Arabia. Haya ndio mambo niliwaelezea. Dada alienda Saudi Arabia. Nasikia walikuwa dada wawili masista. So mmoja wakati alienda kule akafika hali fulani, akawa alikuwa mtu wa kanisa huko. So alipofika huko akafika hali fulani akawa anaonaona maono sana sana mambo hata kwa matajiri na nini na nini. Sasa alikuwa mtu wa kupenda kuomba. So alijikuta ameenda rohoni sana mpaka anakaa mbele ya Waarabu anawatolea unabii. Unajua kilichomvuta tu ni hicho. Wewe unaanza kuambia matajiri, sasa Mwarabu unamtolea unabii. Bwana anasema, yeye anajua Bwana anasema. Sikia alifukuzwa huko. Alienda kazi akasahau kuwa yuko kazini, akaingia rohoni zaidi. So yeye alitegemea pande moja. Haleluya. Ukitegemea roho utafanya vitu alafu utakisahau. Utakisahau. Wewe uko barabarani, sasa wewe unaendesha gari. Alafu unasema sikizeni, na gari iko high speed 120 kilometers. Sikizeni, kuna mtu kwenye hii gari anaumwa na tumbo. Shika tumbo ni kuombe. Unaendesha gari. Wewe utajikuta mbali. Niliwaambia wakati niliona mtu fulani anaenda kufa, kila nilisema tu kwamba, maana nilisikia ndani yangu kicho kitu kilikuja. So nikasema ninatuma malaika wapate kumlinda na wamfariji. Haleluya. Lakini the same wakati huo huo dhamira yangu ilikuwa wapi? Iko kwenye barabara, ili kwamba ni lose control niende kuanguka mtaroni. Haleluya. Haleluya. Si ndio sababu ilifika mahali watu walikuwa wakiajiriwa kazi kwa sababu wameambiwa elimu ni ya shetani. So ukiajiriwa ama madawa, madaktari, mahospitali ya shetani. So wakati ambapo unaajiriwa alafu unaajiriwa dawa upee mtoto ama upeleke mtoto shule. Sio wewe mtu wa rohoni. Shule education is sin. So hutaki kupeleka mtoto shule, hutaki kumpa dawa. Kazi unaendelea kufanya ama unafutwa. So ndio sababu nasema weka dhamira yako mahali ambapo panatakana kwa wakati wake. Haleluya. Haleluya. Hufai kutegemea pande moja ikainuka zaidi ya nyingine. Zote zinafaa ziwe in balance.
Ndio sababu anasema Mungu wa amani anawatakasa nini? Roho, nafsi na mwili. Haleluya. Hajasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase ama anawatakasa roho akaja. Anamaanisha anatakasa zote. So maana Mungu anataka vitu zote kwa mwili wako vifunction. Dhamira ifunction kwa zile ulimwengu tatu. Haleluya. Maana unajua Injili. Unangojea Mungu akwambia toka uende uhubirie mtu. Unangojea Mungu akutume uende uombee mgonjwa. Ah? Si wewe mwenyewe unahitaji kujua nina mwili. Nahitaji kuondoka. Nahitaji kuchukua hatua ya kwenda. Haleluya. Nikifika huko, so kitambo nitoke kwa nyumba, nitakuwa nimeweka dhamira katika roho, nini? Nitaweka dhamira katika roho, nitaweka dhamira katika nafsi, nitaweka dhamira katika mwili. Ndio nitoke kwa hiyo nyumba. So kitakachonitoa kwa nyumba ni kwa sababu nimeweka hizi vitu zote tatu. Haleluya. Maana nikiweka dhamira katika mwili, alafu akili itaniambia inuka uende. Haleluya. Inuka sasa uende. Mfano mwingine, mtu amekuja akaanza kukupa habari. Na, nataka iwe uelewe vizuri, nataka iwe makini. Mtu amekuja kwako akaanza kukupa habari fulani, alafu unajikuta mtu anakuelezea hiyo habari anayokupa, unasahau kila kitu kwanza ili uweze kumsikiliza kwanza. Tuko pamoja? Narudia, mtu amekuja kwako alafu habari ambayo anakupa iko very sensitive. Unahitaji kufanya nini? Unajikuta tu ghafla umesahau kila kitu. Hakuna kitu kina function ndani yako, kimecool, kimekimya. So umeweka usikivu kumsikiliza. Anakupa ujumbe aina gani? Haleluya. Sasa iko hivi. Iko hivi. Hicho kilichokufanya usahau, hicho kilichokufanya usahau kila kitu umpe usikivu, ndio tunakiita dhamira. Haleluya. Ndio tunakiita dhamira. Narudia. Mtu amekuja kwako anakupa habari, alafu unajikuta ghafla umesahau kila kitu kwa muda. Si ati umesahau milele, yani kama umepause, umesahau hii mambo mengine ili umpe usikivu kwanza. Hicho kilichokufanya usahau haya mambo mengine kinaitwa nini? Dhamira. Haleluya. So dhamira inafaa ifanye kazi kwa wakati wake na mahali ambapo anatakana kwa wakati huo. Sasa mtu amekuja anakupa habari, alafu wewe saa hiyo hiyo umeweka dhamira rohoni na anakupa habari anayokupa iko concern kwa habari za mwili wako. Wewe umetia rohoni, maana yake utakuwa una tafakari neno wakati anakupa habari. So hutamsikiliza. Haleluya. Hautamsikiliza. Unahitaji kuweka usikivu katika yale ambayo anakuelezea. Mambo mengine yanatulia kwanza. Sasa sikia, dhamira inaweza kutembea baina ya roho, nafsi na mwili. Dhamira inaweza kutembea kwote, inaweza ikatembea rohoni, dhamira inaweza tembea mwilini, nafsini, dhamira inaweza ikatembea pia katika mwili.
Hawezi badilika.
Dhamira haina limit ya kutembea huku kwote. Mfano mwingine ni huu: mko kanisani
Badilika.
mnaimba, mko kanisani mnaimba, lakini dhamira imehama, iko nyumbani.
Hawezi badilika.
Unaanza kuhisi kile chakula. Yaani mko nyumbani mnaimba, dhamira inahama inaenda nyumbani, alafu inaanza kuhisi kile chakula.
I give you glory, my Father.
Hapo itakaa sawa? Wakati mko kanisani tunaweka dhamira wapi? Rohoni, kwa sababu neno linahubiriwa, nyimbo za ujumbe wa Mungu zinahudumiwa watu. So tunaweka dhamira wapi? Rohoni. Usihamishe dhamira uweke kule umetoka. Ukihamisha dhamira ukaweka nyumbani, utaanza kuona chakula uliacha kwamba pastor maliza haraka, tumbo inachamka.
You are the final say, Jehovah.
Pastor, kuna mtu alikuwa amekuja, atakuja saa Saa 8, saa 9 kukudai deni ama landlord. Sasa wanasema leo pastor a prolong ibada, hata kama atamaliza nitatamani watu wakaekae tu kanisani mpaka saa 10 nipate huko nikuta ameenda. Yaani unasungusha dhamira huko kwa nyumba kuna so kila kinasababisha wewe unataka kukaa kanisani sana ni kwa sababu ya deni, landlord anakuja. Taji kufanya hivyo. Kama ni wakati wa kuweka dhamira rohoni, just do it. Hallelujah. Ili upate kupata elimu ya kutosha. Ndio sababu hata tunapokuwa katika neno, kuna wakati dhamira yako unajua dhamira ina uwezo wa kucheza. Nacheza rohoni, nacheza mwilini, nacheza nafsini. So wakati mwingine injili inahubiriwa, tuweka dhamira rohoni. Nahitaji kuweka dhamira pia kwenye nafsi ili nafsi ipate kuoji. Haleluya. Hicho ninachoambiwa ni kweli? Ninahitaji kufanyaje? Ndio mtu aulize maswali kanisani ni kwa sababu dhamira yake inafanya kazi katika sehemu tatu. Tuko pamoja? Ukikosa, kama unafundishwa na unanga kitu kinaitwa maswali, wewe dhamira yako inakaa wapi? Kuna uwezekano imepaki rohoni. Ikipaki tu rohoni, unasema kila kitu kiko sawa. Wakisema kila mtu aseme kitu, unasema kila kitu kiko sawa. Kama utaweka dhamira nafsini, nafsi utakuwa na maswali, una akili ya kujiuliza. Mtu hawezi kuja kuambia tu tuende, mnaenda. Weka dhamira kwenye. Ona, mtu anakuambia twende. Ni mvua inanyesha. Number 1, Bwana, huu ni mwili. Nahitaji kuprotect huu mwili ili nikae siku nyingi. So, yeah, tunataka kwenda wapi? Kwenye tunaenda kuko safe. Itakuwaje tuko kwa ibada? Ona, mko kwa ibada. Saa 8 mtu mmoja anakuja anakuambia, si tuende nyumbani bwana. Baada imepoeka sana, mimi mwili umechoka, si tuende nyumbani. Muulize wewe, mwili lazima, huu mwili unafaa uweke function pia kwenye mwili na kwenye nafsi. Mwili utasensi hatari, huu usiku utakutana wakora. Alafu nitatumia akili nikuulize maswali. Wewe uko na hakika tutafika, tutapitia wapi? Na what about tukishambuliwa? Tutajikinga vipi? Tumejipanga. Lakini saa 8 imefika, mtu anakuambia muende nyumbani, wewe unatoka. Tunasikia njiani umekatakatwa. Yaani ulisemaje? Mimi ni mtu wa imani, mtu wa rohoni. Nitapita katikati yao wataniona. Nimejaa neno ndani yangu. Umejaa neno. Walikuwa wamejaa neno lakini wanakufa na hilo neno. Haleluya. Haleluya. Haya. Ni nini mlango wa rohoni? Naweza andika ni nini mlango wa rohoni? Ni nini mlango wa rohoni? Ukitaka kuingia kwa mambo ya rohoni au kuchota mambo ya rohoni, unaingiaje? Ni nini mlango wa rohoni? Au ukitaka kuingia kwa mambo ya rohoni au kuchota mambo ya rohoni, unaingiaje? Unaingiaje kuchota mambo ya rohoni ili upate kufaidika naye? Mlango, narudia. Ukitaka kuingia nini mlango wa rohoni? Au ukitaka kuingia kwa mambo ya rohoni au kuchota mambo ya rohoni, unaingiaje ndio upate kuchukua hayo mambo ya rohoni ipate kukufaidia? Mlango wa kuingia kwa mambo ya rohoni ni neno la Mungu. Mlango wa kuingia kwa mambo ya rohoni, kuingia kwa mambo ya rohoni ni neno la Mungu. Unatumia neno la Mungu kuchota mambo ya rohoni, au unatumia neno la Mungu ili upate kuchota mambo ya rohoni. Unatumia neno la Mungu kuweza kuchota mambo ya rohoni ipate kukufaidia. Unajuaje? Unajuaje kwamba unatumia neno la Mungu kuchota mambo ya rohoni ipate kukufaidia? Yesu alisema katika John chapter 6 verse 23 na verse 63. Tunajuaje? Ni kwa sababu Yesu alisema katika Yohana 6:63, soma usikie.
Niliwaambia maneno hamjanisikia. Mnasikia sasa? Nasema tu pastor, leo umeonea, umeonea. Nimeonea nini?
Yohana 6
Na ujue pia cha niseme polepole sisikike hapo. Hapo ni suppose kidogo. Maje.
inasema, roho ndiyo itiayo uzima,
Roho ndio itiayo uzima.
mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho,
So Yesu anasema maneno niliyowaambia ni roho. Neno la Mungu ni roho.
tena ni uzima.
Tena ni uzima. So maneno ya Mungu ni roho. Hivyo ukitaka kuingia kwa mambo ya rohoni utatumia neno la Mungu kwa sababu ni roho. Haleluya. Neno la Mungu ambalo ni roho lina uwezo wa kuingia rohoni na lichote mambo ya rohoni na lilete katika nafsi yako na mwili wako upate kufaidika. Nikitaka kuwa na dhamira ya roho natumia neno kuingia rohoni. Nikitaka kuwa na dhamira ya roho natumia neno kuingia rohoni. Unataka kuwa na dhamira ya roho, tumia neno la Mungu kwa wingi. Mtu ambaye anajifunza neno la Mungu daily, anatembea katika dhamira ya rohoni, atakuwa rahisi kusense mambo. Nikitaka kuwa na dhamira ya roho, natumia neno kuingia rohoni, kwa kuweka dhamira yangu kwa neno la Mungu. Naiweka dhamira yangu kwa neno la Mungu, manake najifunza kila wakati neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu kila wakati. Nikitaka kuwa na dhamira ya roho, natumia neno kuingia rohoni. Hivyo kwa kuweka, nitaweka dhamira yangu kwa neno la Mungu kila mara. Hebrews chapter 4 verse 12. Hebrews chapter 4 verse 12. Hebrews chapter 4 verse 12. Nasemaje?
Waibrania 4:12. Maana neno la Mungu li hai,
Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu.
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga
Lina ukali kuliko upanga waye wote ukataa kuwili.
uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya
Anasema neno la Mungu linachoma mpaka kusikawanya nini?
nafsi na roho
Nafsi na roho.
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo
Haleluya. Neno la Mungu li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
na makusudi ya moyo.
Neno la Mungu ndio lina huo uwezo. Haleluya. Ndio sababu mtu anakuuliza, nitajuaje hii ni Mungu anawaza, ni mimi nawaza, ni shetani anawaza? Unatumia nini watu wa Mungu? Neno la Mungu ndio lina huo uwezo wa kukawanya. Neno la Mungu litakawanya, litakwambia no, hapa ni shetani anawaza kupitia wewe. Neno la Mungu litakwambia no, linakawanya haya yote, linakuambia hii iko hii, hii ni hii, hii inakaa hivi. Sikia sasa. Sikia sasa nikufafanulia vizuri. Dalili mojawapo ya neno la Mungu linapokuja ndani yako ni kuchoma. Dalili mojawapo ya neno la Mungu linapokuja ndani yako ni kuchoma. Hii ni dalili mojawapo. Ukitaka kujua neno la Mungu limeanza kuingia ndani yako, umeanza kulielewa neno la Mungu, dalili ya kwanza ni kule kuchoma. Nitakwambia kuchoma kwa aina gani. Narudia, dalili mojawapo ya neno la Mungu linapokuja ndani yako ni kuchoma. Amesema neno la Mungu li hai, si ndio? Amesema li hai. Li hai. Neno la Mungu li hai kwa sababu lina nguvu. Neno la Mungu li hai ni kwa sababu lina nguvu. Neno la Mungu li hai kwa sababu lina nguvu. Neno la Mungu linapokuja ndani yako, kitu cha kwanza linachoma. Nataka kunielewe vizuri.
Neno la Mungu linapokuja ndani yako kwanza linachoma. Waibrania hiyo hiyo 4:12 anasema hivi, anasema kwamba maana neno la Mungu li hai. Unajuaje li hai? Ni kwa sababu tena lina nguvu. Li hai ni kwa sababu lina nguvu. Alafu anasema hiyo nguvu, anaelezea kwamba lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma, la choma hata kusikawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sasa sikia, anasema hivi. Nimesema neno la Mungu linapokuja, neno la Mungu linapokuja ndani yako, kitu cha kwanza linachoma. Kuchoma hapa sio moto wa jehanamu. Kuchoma hapa sio moto wa jehanamu. Neno la Mungu manake kuchoma kule, anaposema kuchoma, kile kitu ambacho anasema kuchoma, anasema kwamba tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma, tena la choma. Manake tena la choma, manake neno la Mungu linatambua mawazo ya moyo. Kuchoma kule ni kutambua mawazo yaliyoko moyoni. Neno la Mungu linachoma, manake kuchoma kule si moto wa jehanamu, bali ni kutambua mawazo ya moyoni. Swali, namna gani naweza kutambua mawazo ya Mungu? Namna gani naweza kutambua mawazo ya Mungu ndani yangu? Nawezaje kutambua mawazo ya Mungu? Ni kuruhusu neno la Mungu lenyewe lijitafsiri. Ni kuruhusu neno la Mungu lenyewe lijitafsiri. Namna gani naweza kutambua mawazo ya Mungu? Ni kuruhusu neno la Mungu lenyewe lijitafsiri. Litambue mawazo, liruhusu lijitafsiri au litambue mawazo. Usitumie akili yako. Usianze kusema hapa sijui nani anasema. Ndaruhusuje neno la Mungu kuweza kujitafsiri? Maanake I just meditate. Naendelea nitalitafakari neno la Mungu ambalo nimejifunza. Nikianza kutafakari neno la Mungu, unaona ulikuwa unataka kufanya issue fulani, umekwama, rudi kutafakari neno la Mungu. Wakati unatafakari neno la Mungu, kutafakari huku ni kuona ulichofundishwa kanisani. Haleluya. Nilipokuwa nafundishwa niliambiwa hapa kuna kaa hivi, hapa kuna kaa hivi. Utaanza kuona neno la Mungu lianza kutofautisha. Unaanza kuona kumbe chenye nilikuwa nataka kufanya ni wazo ambalo si nzuri. Haleluya. Hili wazo halitoki kwa Mungu. Maana nilikitafakari neno la Mungu, neno la Mungu linaniambia tofauti na kile ambacho nataka kufanya sasa hivi. Haleluya. Alafu hapo najua haya si makusudi ya Mungu. So neno la Mungu linatambua mawazo. Maombi si kutambua. Usitumie maombi kwa kutambua mawazo ya Mungu. Usitumie maombi kutambua mawazo ya Mungu. Watu wengine wanasema ukitaka kujua hii wazo ni la Mungu ama nani, enda kwa maombi, enda mlimani. Usitumie maombi kutambua mawazo ya Mungu. Bali maombi, kazi ya maombi ni hii. Maombi si mabaya, lakini kazi yake iko. Maombi inafanya nini? Inawezesha kukusaidia. Maombi inawezesha kukusaidia kuwa katika mazingira ya kutambua mawazo ya Mungu. Maombi itakusaidia, itakuwezesha kuwa katika mazingira, itakusaidia kuwa katika mazingira ya kutambua mawazo ya Mungu. Maana nikiwa katika maombi itanisaidia kuwa katika hali fulani, maombi itaniweka katika mazingira fulani. Elewa, Biblia inasema kwamba tusitwike fadhaa zetu kwa Mungu. Una mambo inakusumbua, akili inataka kupasuka. Wakati maana usipoomba utaanza kulalamika. Utaona mazingira na kushinda. So wakati naenda kwa maombi, maana yake maombi itasababisha moyo wangu kuwe na katika hali ya utulivu. Haleluya. Moyo wangu utakuwa katika hali ya utulivu, alafu nitaanza kuona neno la Mungu ndani yangu likifanya kazi.
Neno la Mungu linakosa kufanya kazi ndani ya watu wakati ambapo moyo wako umejaa, umerundukisha kila vitu vimejaa. Yaani unawasa hili, unawasa hili, unawasa hili, mambo yani una hata break. Neno la Mungu litafanyaje kazi wakati uko kwenye masumbufu, uko kwenye mahangaiko? Ndio sababu wakati mwingine mtu akiwa kwenye mahangaiko analia, ana mauchungu, unashindwa kumwelezea kitu. Unatafuta nafasi akitulia, halafu unaenda pale, unaanza kumwelezea, atakuelewa. Kwani wewe hujaiona mama ambaye amekasirika na msaka alafu anataka kutoka kwa nyumba? Msa anajaribu tu kumwambia, "Situlie mama, situlie tuongee." Mama anamwambia, ama msa ambaye amekasirika akija anasema, "Kusanya vitu zako toka hapa." Mama anamwambia, haki nakwambia, niko tayari tukae chini tuongee. Sasa wakati ambapo ameenda, msa akikaa chini anatulia, anaanza kuona umuhimu wa mama. Kama ni mama alienda, mama anaanza kuona umuhimu wa mzee wake. Anaanza kusema sasa kweli nini ilikuwa inanisumbua? Kwa sababu wakati ule hata wanakuongelesha, majirani wanakuambia, mama wacha, fulani wacha, mzako ana maneno, kaeni chini muongee. Kaeni wewe hujai, wacha nirudi vizuri. Watu hawajai kuambia wanataka kuachana, vichwa vimeharibika kabisa. Msa anakuambia wewe mtu sitaki aende kabisa, acha aende kwao. Mama naye ashikike, anasema huyu mjinga kabisa, anakusanya vitu zangu. Mama anaanza kufunga kila kitu. Alafu kwa sababu unajaribu kuongea wakusikilizi, wewe unatulia. Alafu baada tu huyu mama alienda kwao, mzee amebaki na shughuli zake. Unaanza kuona haya jamani kama wanaongeanga pamoja. So wanaanza tu message, habari. Wanaanza tu kuongea pole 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 pole. Siku si siku unasikia hivi ati mama alirudi. So wakati ambapo ulikuwa unawaelezea walikuonaje? Kama mjinga. Ni kwa sababu neno la Mungu linakosa kufanya kazi, linashindwa lifanyeje kazi wakati ambapo umejaa masumbufu. Tuko pamoja? Neno la Mungu ni roho. Litafanyaje kazi wakati una masumbufu? Mpaka uruhusu masumbufu yale yatulie, uruhusu neno la Mungu lianze sasa kufanya kazi ndani yako. Ndio utajikuta sasa hata utafanya. Ndio sababu ukifanya, by the way, umeshaifanya maamuzi katika hasira. Maamuzi ya hasira inakaje? Baada ya kuwa sasa umetulia. Tuna regret. Mpaka unaangalia chenye ulifanya unasema real. Ni mimi. Si mimi kabisa. Na niliwaambia mambo haya yanakuwa kama mlevi. Mlevi akinywa pombe, alafu ile kile kileo mishipa inatupa kwenye fahamu, kwenye mishipa zile mishipa ya fahamu. Ufahamu wake unaanza kufanya vitu opposite, upside down. Anafanya vitu mpaka unasema, ona mtu amevaa suti vizuri. Alikuwa amevaa suti akakula kidheri yake. Unajua ukivaa suti unaelewa kidheri haingiani na suti. So jamaa kakunywa pombe na amekula kidheri, imagine, kwa kioski pale. Alafu sasa kakunywa pombe kaanza kumisbehave. Anaongea ongea tu. Alafu anajikuta anaanza kutapika, anatapika kidheri. Watu wanaangalia, guy, unajua watu wanakudharau wingi sana. Mtu anasema mtu una suti hivi kwanza kuharibu kabisa, anatapika. Afadhali hata atapike nyama. Anatapika kidheri. Hebu nione, angalia vile pombe imekuaibisha. Ukiruhusu masumbufu, mahangaiko ndani yako yanaweza yakakuaibisha. Haleluya. Yatakuaibisha. Maana mtu akifanya hivyo unamwambia ndugu tulia. Tulia, heshima yako tulia, jikase. Anapiga piga tu mdomo akitusi watu. Hey bwana, we toka mbele wewe. Toka mbele wewe. Mbaya sana. Haleluya. So kuna vitu usiruhusu zikazuia neno la Mungu kuweza kutambua mawazo yaliyomo ndani yako. So si kwa maombi, bali maombi inakusaidia kutengeneza mazingira ya kutambua mawazo ya Mungu. Neno la Mungu linapokuja linachoma na kukawa roho na nafsi. Neno la Mungu linapokuja ndani ya mtu, kitu cha kwanza linachoma, alafu linakawa nini? Linakawa roho na nafsi. Linakawa roho na nafsi. Linapokuja, neno la Mungu linapokuja ndani ya mtu, kwanza linachoma. Linapochoma manake linakawa, kuchoma kule ni kukawa roho na nafsi.
Ili upate kutambua, maana unaweza kuta ni mawazo ya umejaa mawazo ya nafsini. Unaanza kuongozwa katika nafsi. Neno la Mungu likija linakuambia pana, umeanza, kuna vitu unafanya humu ndani si sawa. Rekebisha. Wengi wanajiuliza namna gani naweza kutambua mawazo ya Mungu. Wengi wanajiuliza namna gani naweza kutambua mawazo ya Mungu. Wengine wanajiuliza maybe hawako katika mapenzi ya Mungu. Na mtu namna gani naweza kutambua mawazo ya Mungu? Mwingine anaanza kusema ama shida yangu either kuna uwezekano siko katika mapenzi ya Mungu. Tuko pamoja. Changamoto ni kwamba tunataka kuweka kila kitu kuwa mapenzi ya Mungu. Haleluya. Narudia. Nisikize hapo kwa makini tafadhali. Nisikize kwa makini tafadhali. Wengi, nimesema hivi, wengi wanajiuliza namna gani naweza kutambua mawazo ya Mungu. Pia vile vile wanajiuliza hili swali. Maybe hawako katika mapenzi ya Mungu. Yaani anaona maybe mambo hayaendi, hakufanyiki, asikii kama Mungu anaongea, anasema kuna uwezekano maybe siko katika mapenzi ya Mungu. Changamoto sio hivyo. Changamoto haiko kwenye kutojua mapenzi ya Mungu au haiko kwa ama siko kwa mapenzi ya Mungu. Changamoto ni kwamba tunataka kuweka kila kitu kuwa mapenzi ya Mungu. Tunataka kuchukua kila kitu tuseme hii ni mapenzi ya Mungu, hii kitokea ni mapenzi ya Mungu, hii kifanyika ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu sio magumu. Mapenzi ya Mungu sio magumu. Wengi wanafanya mapenzi ya Mungu kuwa kila kitu, ndio wanaona kwamba mapenzi ya Mungu ni magumu. Ukichukua mapenzi ya Mungu yafanye kuwa kila kitu, utayaona kuwa ni mapenzi ya Mungu ni magumu. Utasikia magonjwa ya kicha. Wakati magonjwa inakuja, unasikia hiyo ni mapenzi ya Mungu tu. Hiyo ni mapenzi ya Mungu, haina makosa. Alafu utasikia mtu anamwambia, mtu anakufa, unasikiaje? Kazi ya Mungu haina makosa. Ama unasikia wanasema hii ni kazi ya Mungu na kazi ya Mungu haikosolewi. Mama jitie moyo. Sasa amekufa, lakini haya yote ni mapenzi ya Mungu. Ya tunataka kuchukua kila kitu kuwa ni mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haiwezekani. Haleluya. Tunaona, yani tunachukua Mungu, hata sijui nisemeje. Tunataka kuona Mungu ni kila kitu. Kitu kikifanyika ni yeye tu. Shida ni kufanya kila kitu kuwa mapenzi ya Mungu. Shida ni kuchukua kila kitu na kusema kukifanya kwamba ni mapenzi ya Mungu, which is wrong. Muamini anatakiwa Mungu awe kila kitu kwake, au Mungu kwetu tunaweza sema ni kila kitu. Muamini anatakiwa Mungu awe kila kitu kwake, au Mungu kwetu ni kila kitu. Kwa sababu gani? Ni Mungu anayetutakasa. Ni Mungu anayetutakasa kwa mapenzi yake. Ni Mungu anayetutakasa kwa mapenzi yake. Mungu ni mwaminifu. Si kama utaweza nisomea, nataka tumalize. Nataka unisomee ile Thessalonians yenye tulisoma wakati ule.